Akiongea kwa uchungu kwamba kuna mtu ambaye anadhani kwamba anaweza paka kuset up ati polisi waje wamshike na huku maisha yake yako hatarini.
Unajua huyo ndio seneta wangu.
Wa Kakamega, si ndio?
So, Kakamega kwa reserve huko.
Najua ndio maana nimesema nimetaka sana uongelee kuhusiana na seneta wako Cleophas Malala. Kijana mdogo jamani, mbona maisha yake
Lakini anacheza sarakasi na siasa. Na unajua amekuwa na kula huku na huku. Na huwezi kula pande yote. Unajua nyumba alijengewa na Ruto.
simjui hivyo bwana.
So ukumbuke Chesa akisema alimpeleka kwa Ruto akapewa hela akajenga nyumba kwa MCA. Unajua mimi naelewa kwa ajili tushafanya siasa na babake.
Okay.
So tulikuwa kwa ODM na babake. Hata mimi nilimsaidia babake akakuwa mwenyekiti wa county. Alikuwa assistant organizing secretary. Sasa wakati wengine waliondoka wakaenda UDF, tukamweka mwenyekiti, mimi nikikuwa katibu wa Kakamega County. So naelewa familia mzuri. Lakini najua hii siasa ya ukora ukora kidogo saa zingine inafika mwisho. Najua ukora unaweza fanyia huko Kakamega lakini si hapa. Unajua hapa iko magwiji na ukikula ya huku na huku utatafuna. So yeye amekuwa anataka kucheza siasa za pande zote na haiwezekani. Unajua aliingiza katika mbeleni aliingia na ODM kwa MCA kwa mahali inaitwa Mahiakalo Ward. Akakuja akaingia Senate na ANC ya Musalia. Sasa akafika huko ulisikia akiongea maneno mbaya sana kwa Musalia. Anachekelea anasema chama ya ANC ni ya Maragoli. Tigal ni Maragoli, sijui mfanyakazi, sijui nani, party leader, women rep. Mambo mengine ambaye haifai. Lakini juzi uliona amepiga about anaomba msamaha kwa Musalia. Unajua alijaribu hizo sarakasi kwa ODM. Unajua Raila ndiye alimpatia ile kiti ya deputy minority leader. Wakatoa Wetangula.
Ndio.
Sasa wakati wanamuita waende waongee maneno hiyo ya bill, yeye anaanza kucheza sarakasi. Anakula za Somalia. Alikuwa kwa Kakamega akigawa masabuni na nini na masukari na michele. Senate unatoa wapi michele na hizo masukari? Hiyo ilikuwa ya Somalia. Sasa hizo vitu zimekuja kumhound. Na uliona Raila akikuwa huko Butere akiuliza huyu alichaguliwa na watu gani na alikula za nani? Sasa unaona inamsumbua. Na unajua Atwoli alikuwa amemsumuita huko kwake Kajiado. Atwoli alimsaidia sana upande wa siasa, hata hela amekuwa anamsaidia. Akatumana ndege imuite Kakamega, akakataa kuja. Sasa unajua hawezi kutusi ule mkono ambao unakulisha. So na yeye anajua yale ambayo nasema ni ukweli na wanasikiza. So sasa unajua maneno ya Waiguru, mara anacheza pande hii, mara sijui usikia Raila akisema alipewa mahongo.
Martin Andati, haya madai
So ulisikia akisema na alitumia askari pin. So wamekuwa na haya mtu unajua swali ni saa 9 alikuwa anafanya nini na mabloggers?
ya kwenda nyumbani kwake, lakini haya
Wewe wa polisi wanakuja kutafuta ati saa 9 wanapata huko kwa balcony na mabloggers wanapiga picha. Saa 9 usiku. Mwakideu wewe saa 9 nyinyi pengine watu wa media kwa ajili ya kukuja mapema unaweza kuwa saa hiyo
ndio.
Naam.
unajiandaa.
Ndio.
Lakini wewe ordinarily hata mimi Job aliniambia jana nikuje kwa show.
Yes.
Nimeamka 5.
Ndio.
Ndio nijiandae, ndio kunywe chai kidogo nini, ndio ile breakfast.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu na una avoid jam.
Ndio.
So ndio nitoke na kwa ajili naishi karibu naweza kuchukua dakika 15.
Ndio.
Ndio because najua maneno ya media si mzuri kuchelewa.
Ndio.
Lakini saa 9 usiku wewe umekaa unangoja polisi wanakuja na uko na bloggers wanaweka hizo picha kwa walikuwa wanafanya nini saa hiyo?
So Martin Andati unasema
Si angekuwa amelala. So ni kitu ambayo ni ukora hii ambayo wanajaribu kucheza. Unajua hata ile maneno ya Waiguru ilisemekana kwamba walipewa hela. Hiyo madai iko very strong na walikula pande zote. Walikula pande za Waiguru na wale ambao walikuwa wanataka Waiguru atoke. Na Kibicho na wale wengine. Sasa huwezi kula pande zote, lazima uamue ni wapi unakula. Na hii inamsumbua. So sasa
Hayo ni maoni.
maoni yake
Maoni.
umesikia hiyo maneno nimekwambia hiyo madai iko huko kwa street. Na unajua mi hutembea kwa corridors na kusikia mambo mengi.
Wacha niweke disclaimer.
Sasa lazima kama amekula viti ya wenyewe, Senate iko senators 47 elected.
Yes. Wacha niweke disclaimer.
Kwa nini hawa wote hawatafutwi na hawalii kwamba wanasumbuliwa?
Matamshi.
So unajua kama umekuja kula viti ya
Matamshi yake.
Bwana Martin Andati si ya Milele FM.
mtu, hata mimi hujasikia nimelia ati watu wananitafuta. Kwa nini watu hawatafuti mimi? Naanza kulia ati nimekula viti yao. Hawezi kutafuta kama hakuna kitu umefanya.
Unasema huwezi tafuta bure.
Wanakutafutia nini? Yale mambo ambayo nasema hapa na ni ukweli. Umesikia nimekikuja kulia siku moja ati mtu ananitisha ama ananitafuta?
Hata siku moja. Tumefanya shows na Omondi, hata Omondi ameandikwa kama mimi nafanya shows Milele, tukakutana station nyingine nikarudi hapa.
Wanasema maseneta.
Na hakuna siku, hakuna hata siku moja mtu amewahi hata kwa street. Na mimi huzunguka kila mahali. In fact nikizunguka watu hufurahia sana, wananiambia wewe unatuambia maneno ya ukweli. Na husikizwa. Na si hata wasikii wakubwa kwa wadogo, hata nyumba kubwa husikiza hizi show tukifanya, kwa ajili wanajua yale tunayosema ndio ukweli.
Tunarudi katika muda mfupi ujao, msikilizaji. Zimetimia saa 1:30 saa za Afrika ya Mashariki. Martin.